Kwa majina mimi naitwa Florian Albert Babst, ni mkurugenzi wa Darakuta Hydropower. Sisi hapa tunazalisha umeme tangu mwaka 96. Tumeanzisha hiyo mradi mwanzo kwa ajili ya shamba, na siku hizi tunazalisha megawatts 300 ambapo tunauzia TANESCO. Tunazalisha kwa namna ya hydro, ina maana ya maji, na bado tuna project mbili au tatu ambapo tungependa kuongeza kwa ajili ya kuzalisha umeme hapa nchini. Changamoto ambapo tunazikuta sana sana ni kuhusiana na mazingira, kwamba tunakuta kuna uharibifu nyingi kwenye bonde hapa juu ambapo sisi tunategemea kama chanzo letu la maji, ambapo tunaogopa kwamba siku moja maji itakuwa shida. Cha pili ni kwamba mchanga na sediments nyingi zinaletwa na hiyo maji ambapo inasababisha hizi turbines kulika haraka. Ningependa kuwashauri watunze mazingira na wajaribu namna kukaa pamoja na mazingira bila kuiharibu. Kwa mfano hata ukifuga nyuki au sasa mfano hiyo kuzalisha umeme ambapo ni high teknolojia, lakini wajaribu kufanya kazi pamoja na mazingira, watafaidika zaidi kuliko wakiharibu mazingira.
Maanake kama sasa unazalisha kilowatts 300.
300.
Sasa ni mchango mkubwa.
Ni mchango mkubwa
Sasa ikitokea uharibifu kwa mazingira akaanza kushuka, nadhani hata sisi tutakuwa tunaathirika sana katika jamii zetu kwa kweli.
kabisa,
Kwa hiyo ni jambo jema tukae nao kwa busara na pia tuwalete hapa waje waone na wao, ni sehemu nzuri ya kuiga. Ni best practice kwa kweli, utunzaji wa mazingira, lakini na chanzo cha maji tunaona kinaendelea vizuri.
na unavyoweza kutusaidia kwenye manufaa mengine zaidi.
Na tusaidia kama manufaa mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo ni jambo jema tukae nao. Tumezungumza na mkuu wa mkoa tukakaa nao ili kusudi tukasogeza mbele swala hili la utunzaji wa mazingira. Mimi nadhani ni hayo tu.
Naomba niongeze moja, mheshimiwa. Sisi tuna lengo la kuongeza mradi nyingine ya kuzalisha megawatts 1, na lengo ni kwamba tuchukue maji kule juu kwenye bonde na tuipeleka hapa chini.
Sawa sawa.
Sasa hiyo intake iko nje ya eneo letu, na kuna mwekezaji mmoja anafahamika, sio hajanyoka vizuri sana, na lengo lake ni kuchukua hizi sehemu zote ambapo anaona possibility ya kuzalisha umeme, na amechukua ile eneo kule juu.
Ndio.
Ile ndani ya mwaka 5 hatujaona mabadiliko lolote, na tunajua kwamba hata mradi moja hajaweza kuifanikia.
Oh. Okay. Kutekeleza.
Ndio sasa tunaomba msaada kwa hiyo kwamba tuweze kupata hiyo ushirika na Mbulu ili tuweze kuanza na hiyo mradi ya pili ambapo ni mara tatu ya hiyo hapa.
Okay. Sawa sawa. Ya hiyo hapa sawa.
Ndio, asante sana.
Mkuu, unamjua mwekezaji ni nani?
Of course yuko kwenye wilaya nyingine, lakini nafikiri hata maombi yenyewe ya utekelezaji wa huu mradi mimi binafsi ofisini kwangu sijayaona, ila nasikia tu kwamba wanataka kufanya kitu, lakini kwa maana ya taarifa rasmi kutoka kwao kuja kwangu hawajaniandikia,
Jaona? Haijatokea. Okay.
sijaiona, ila nasikia tu kwamba wana mpango huo.
Basi naomba tuchukue hatua.
Sasa labda waliipeleka moja kwa moja wizarani, sijui, lakini kwetu wilayani hiyo proposal yao ya mradi na hiyo megawati 1 wakituandikia, ili sasa tuitane sisi kamati ya usalama ya Mbulu na ya hapa kuanza kujadili hili kwa manufaa ya pande zote.
Haijafika bado. Sawa.
Hiyo write up ofisini hawajaniletea, ila kwa sababu wamelizungumza hapa, sisi pia tunatakiwa kuwatafuta, sio tusubiri wasituletee tu.
Sawa sawa.
Kwa mimi nitatuma watu wangu, watakuja, kama andiko liko tayari watalichukua, tutakaa tutamjibu, kwa sababu kama tunataka kuongezewa megawati 1 kwetu sisi ni faida.
Sawa. Basi hamna shida. Ni jambo jema.
Kwa hiyo tutapima anachotaka kukifanya yule mwenzetu kule na tunachotaka kukifanya sisi, tutaangalia ile multiplier effect iko kwenye mradi gani.
Kabisa. Sawa.
Kwa hiyo baada ya kuona iko wapi, itakuwa rahisi sana sisi kumshawishi mwenzetu wa Mbulu kwamba wewe pia ni Mtanzania, una lengo zuri, lakini sisi kama taifa tukipima tunaona huyu yeye anaenda kusaidia wengi zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo mpishe huyu, kama kuna terms za kiuchumi wanahitaji kufidiana, hizo zinazungumzika, zitakaa mezani.
Sawa sawa. Sawa.
Tutalifanyia kazi mheshimiwa.
Basi asante.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.